Sasa Ruto ameenda kwa kanisa mzuri. Kanisa yenye Ruto ameenda ni kanisa yenye pastor anaongea na Mungu direct. Kanisa ya Raila Amolo Odinga. Sasa hii imeosha kila kitu. Ruto hajawahi huwa hata mende. Mimi sasa nikisikia mtu anapinga Ruto, hata Oscar Sudi, pamba safi kama pamba. Hakuna mtu mbaya. Mimi sijaona mtu mbaya kwa hiyo serikali. Sijawahi ona mtu mbaya. Sasa tumebaki tu na maandamano moja ya kwenda maandamano ya country za nje. Tunataka kwenda maandamano Ghana, kwa ile ya mambo ya Nigeria, kwa ile mambo ya AU. Hiyo ndio tumeongojea. Ya kuweka baba kuwe president ya president. Cheng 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 cheng. Alafu nasikia tit tit. Mtangazaji ni Daniel Kapunda. Sijui sasa hivi tunataka hiyo entertainment. Tony Nyadundo. Ama ngoma yote yenye naimba Raila Amolo Odinga ndio iimbe pale. Tunataka tusikie Raila tibim tibim, Agwambo tialala tialala, NASA NASA. Hiyo ndio news yetu. Wajaluo ndio wameona vitu zote kubwa ya mining nini ODM ya kubeba pesa. Saa hii seal tutakuwa tunatoa Homa Bay, tunataka kutengeneza ile nini ya kutengeneza seal Homa Bay. Kwa hivyo tunachukua pesa, sisi ndio tutakuwa tunaandika budget. Budget inaandikwa mingi inaenda Kisumu. Airport kitu yote inataka kulaunchiwa inaenda Kisumu. Na Siaya County. Wanasema ati Siaya iko na roundabout moja ya baiskeli. Round hii Orengo. My friend, nataka niwaambie. Saa hii Homa Bay County tunataka kutengeneza roundabout moja kubwa juu ya Lake Victoria.
Ndio hiyo.
Siaya tunataka kutengeneza roundabout kila mahali, hata kwa mlango ya Raila roundabout.
Na Orengo.
Migori Ochila yako.
Yes.
Oh, nini roundabout kwa Miwa.
Ndio hiyo.
Pesa iko kwetu.
Si ndio? Orengo ako nayo.
Saa hii ukiuliza Wajaluo ni pesa ngapi ambayo Wakenya wako nayo, Jaluo ndiye anajibu hiyo swali. Kikuyu gani anajua?
Ndio hiyo.
Kikuyu gani?
Simbadi yako.
Wajaluo ndio Mbadi ni ndio Mjaluo. Yeye ndiye anabeba hiyo briefcase. Yeye ndiye anabeba. Mapolisi wote kama kitambo ndio Raila alikuwa threat na kwa serikali. Sasa Raila ndio kwa serikali. Akisema chapa huyu unachapa. Akisema shika huyu unashikwa. Akisema huyu mtu apewe flag ya Kenya unapewa. Shida tu ni moja na serikali ya Ruto. Unaweza lala ukiwa kwa serikali, ukiamuka ule nini ule Ria anaitwa nani?
Duale.
Duale. Akamrudisha kazi siku moja anampima. Akamtuma kwa msitu, sijui alimtuma kwa msitu gani. Akamwambia ende huko uweke amani. Saa 6 ya usiku Duale yuko katikati ya msituni na raia. Alisababu anaweza muua. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tumeogopa. Lakini Raila Amolo Odinga akiwa hapo, najua Mbadi atakuwa hapo milele na milele. Na sisi tunasema sasa tumebaki na maandamano tatu. Maandamano ya kwanza, Kindiki must go. Ledama Olekina achukue hapo. Maandamano ya pili, Rigathi Gachagua must go. Gladys Wanga achukue hapo. Yes. Hii Kenya tunataka dominate. Wakienda mbaya wachukue mbaya. Wacha Kenya tugawe. Hao ndio wenye walikuwa wanasema ndio tumeweka miba kwa State House, hakuna mahali Raila ataingilia. Hata Raila ni mchawi, sijui atafanya nini. Raila ameroga Ruto, Raila ameroga mpaka Watchman. Watchman alilala wiki mzima. Watchman alilala wiki moja. Uhuru Kenyatta mwenye alidanganya baba yetu akaenda akakunywa pombe siku ya ugawa nini, siku ya kupeana uongozi. Yeye ameweka red carpet kwa State House, amepea Raila pombe, mdomo ya Raila imefura. Na uongozi inachukuliwa huku Bomas. Hati yeye pia anaongea. My friend, hata wenye walichukua kondoo zako hawakukufanyia vibaya. Wewe unafaa uchukuliwe kila kitu.
Mpaka bibi.
Wewe unafaa uchukuliwe kila kitu. Hakuna venye unaweza cheza na Raila kunywa pombe. Mzee msafi kama pamba, hajawahi kunywa pombe. Uhuru alimfunza pombe. Sasa hivi umeona Uhuru Kenyatta nani William Samoei Ruto ameenda kwa kanisa yenye watu wanaabudu Raila Amolo Odinga. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto ameoga kama pamba. Ruto hajawahi ua hata mende. Hajawahi ua.
Lit.
Sasa mtu akisema Ogola gani? Ogola gani? Ogola alikufa accident. Ogola alikufa accident. Ogola Mungu alimsalimia.
Hey, Tolbaga.
Umejua kwa hii dunia Ukiwa we ni mgonjwa mgonjwa, usilalange ukiwa umeangalia juu hivi.
Nakwari.
Mungu anaweza kuita anytime. Kware one Waganda walidampiwa hapo. Hakuna mtu Ruto amewahi ua. Hakuna president nimewahi pata anafanya kazi kama William Samoei Ruto. Sijawahi pata. William Samoei Ruto mwenye kila mtu hii Kenya.
Hii
Ruto ametengea milioni. Ruto umejua ukiongea na kuangalia hivi, wewe kijana nimekutengea milioni 10, lakini wapi venye unapata?
ndio hiyo,
President mgani anafanya kazi mzuri kama hiyo?
ni Ruto peke yake.
Kila mtu Ruto ametenga. Kila mtu.
Hatuoni
Walimu wenye wanafunza Homa Bay. Ruto anawajengea nyumba Nairobi, anataka wakuje waishi Nairobi. Lakini hujui nyumba yako iko wapi.
Free wifi.
Kila mtoto ako na free wifi kwa kichwa.
Yes.
Nyinyi mnasema Ruto hafanyi kazi. Ruto hafanyi kazi yake.
Time imeisha.
Mimi nataka kusema hivi.
Unapotea.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Waambie tunaendelea kutenga.
Saa hii Ruto alishatenga pesa zote.
na anagodha
Saa hii wacheni Ruto afanye kazi.
na ako na muku,
Ruto alishatenga. Saa hii wacheni afanye kazi. Nataka kusema hivi, Oscar Sudi.
ako na muku.
Oscar Sudi. Mimi Kenya nikiwaambia ukweli, hakuna wanasiasa wazuri kama watu watatu Kenya. Mtu wa kwanza Oscar Sudi, huyu ni mtu mwenye anaweza kusaidia.
Bas!
Mtu wa pili Mike Mbuvi Sonko, ni mtu ambaye anaweza kusaidia.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Mike Mado, Mike Mado.
Mtu wa pili Jalango, huyu wa Lang'ata ni mtu anaweza kusaidia, hata kama hana bibi anaweza kusaidia.
Hii Jalango Lang'at. Hey! Ana bibi.
Tunaweka Eric Omondi.
Mtu wa tatu Eric Omondi ni TikTok, my friend. Mimi sina time ya tap tap. Nawaambia ukweli, Kenya watu wa siasa wazuri, Oscar Sudi number 1, Mike Mbuvi Sonko number 2,
Number 2,
Mapesa, mapesa.
Jalango number 3, number 4 William Samoei Ruto.
number 3, hao ndio wasaidizi.
Moses Kuria.
Ndio hiyo. Moses Kuria ni nini?
Moses Kuria gani?
Wewe.
Mata.